Sawa sawa. One, two. Aya, sawa sawa sawa. Inasema moja mbili. Aya, basi tunamshukuru Mungu tena sana kwa kutujalia kurudi katika mji huu wa Tutar baada ya muda mrefu na baada ya mkutano wetu ambao tulikuwa nao hapa haukuweza kumalizika mpaka mwisho, na tukatoa ahadi ya kurudi tena. Kwa hivyo Mungu amejalia tumeweza kupata nafasi ya kurudi hapa, na wakaaji wa mji huu walifuatilia mafundisho sana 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 wakati ule, na ninatumai ya kwamba pia wataendelea kufuatilia, maana hiyo ndiyo desturi na tabia yao. Maana siku ambayo tulikuwa pande ile ya chini kule chini, tulikuwa na mkutano mkubwa ambao haukumalizika, na tumerudi tena, na Mungu akitujalia tutaweza kuendelea na mkutano huu kwa hii wiki yote kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi, na tutakuwa tukichambua, tutakuwa tukijifundisha masomo mbalimbali kupitia vitabu vya Mungu ama vitabu vya dini mbalimbali. Na sababu yetu kusoma vitabu ni kwa ajili ya kuweka ukweli wazi na vile vile kuweka uongo wazi. Hiyo ndiyo kazi yetu tunafanya kila kuitwapo leo, na tunazunguka hapa na pale kwa ajili ya kuwatafuta kondoo za Mungu waliopotea, wakiwa wamepotea katika sehemu mbalimbali. Wengine wamepotelea kwa ulevi, na ulevi huu wengine wanavuta bangi, wengine wanakunywa pombe kabisa kabisa, na wengine wamelewa na mvinyo wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali. Kwa hivyo tumekuja kwa ajili ya kuwatafuta hawa watu ambao wamepotelea sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kuanzia leo tutaanza utaratibu wetu wa kufundisha, na kama wewe ni Muislamu utatega sikio, maana pia tumetembea na kitabu kinachotumika msikitini kinaitwa Al-Qur'ani tukufu, na lengo letu la kuja na Qur'ani ni wakati ambapo tutakapoongelea mambo na imani ya Kiislamu, tusije tukawawekelea, tusije tukaongea porojo, lakini tuweze kuongea kile ambacho ni cha kweli. Kwa hivyo kama kuna mahali wamekosea kwa imani yao, tutawarekebisha kwa kile wanachokiamini, sio kuwawekelea ama kutunga mambo mbalimbali. Hatutafanya hivyo. Tutakuwa ni wenye kuzingatia utaratibu uliowekwa na Mungu ndani ya Biblia. Vile vile Biblia tutaitumia, kile ambacho kimeandikwa tutafundisha, lakini kile ambacho wanadamu wamekitunga na hakijaandikwa ndani ya Biblia, tutakuwa ni wenye kukemea, tutakuwa ni wenye kuonya, kama vile Biblia inavyosema, onya, kemea. Ni akina nani wanaonywa? Ni wale ambao wamebuni ibada zao za kujitungia, watu ambao wamebuni ibada zao ama.
Mafundisho ya imani ambayo Mungu hajaamrisha ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu yetu kuja hapa, na tumewaarifu ya kwamba tutakuwa hapa kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi, na masaa ya jioni tutakuwa na kipindi cha Bible Prophecy. Biblia unabii wake unasemaje kuhusu siku zetu? Bible Prophecy, sio unabii wa wanadamu, no. Tutaangalia Bible Prophecy, unabii wa Biblia kuhusu siku zetu. Ni nini tunaweza kukitoa ndani ya Biblia ambacho kimetabiriwa na manabii kwa ajili ya siku zetu? Basi hiyo ndio itakuwa utaratibu wa mafundisho yetu. Sasa kile ambacho kimebaki ni kujitambulisha, sisi ni akina nani, tumetoka wapi, tunaitwa nani, tunaitwaje? Mimi ninayeongea naitwa Mwalimu Francis Dasha. Hilo jina ukaandika kwa Google ama ukaandika kwa YouTube, hilo jina peke yake litakuletea mikutano ya sehemu mbalimbali ambayo tumefanya. Na niko na mwenzangu anaitwa Paulo Hassan ambaye ni msomaji. Nitampea nafasi aweze kujitambulisha yeye mwenyewe, baadaye nitatambulisha tunafanya mahubiri yetu kupitia ministry gani, maana tuna ministry kabisa ambayo tunaitumia kupeperusha mahubiri yetu hewani, na vile vile tunaitumia tunapozunguka hapa na pale. Haya, Paulo, microphone ni yako.
Naam, asante. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena kurudi katika viwanja hivi baada ya kuwa imepita muda mrefu tukiwa mahali hapa. Tumezunguka huku na kule, lakini hatimaye tena tumepata fursa ya kuingia mahali hapa, na watu wa hapa ni watu wazuri, na ndio maana tena tunarudi, na lengo na makusudio ni kupata kujifunza neno la Mungu, ujue Mungu anataka nini kwa ajili yako. Hapa ni Biblia peke yake ndiyo itakayozungumza, na wala hatuogopi imani ya mtu. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, Baniani, Krishna ama usiokuwa na dini, unakaribishwa mahali hapa. Kwa majina, kama jinsi mwalimu alivyonitambulisha, mimi ni Paul Hassan, nikiwa mwanaharakati katika kuhubiri injili ya kweli bila kuogopa cheo cha mtu wala dini yake wala dhehebu lake, maana ni Biblia peke yake ndiyo inasomwa na jinsi ilivyo bila kuongeza wala kupunguza. Munakaribishwa na Mungu apate kuwabariki. Kwako mwalimu.
Haya basi, anaitwa hivyo alivyojitambulisha, na amezaliwa akiwa Muislamu, lakini baada ya kumlinganishia kwa hoja ameuacha Uislamu na sasa ni Mkristo anayehubiri habari za Yesu, wala sio habari za Mtume Muhammadi. Maana Mtume Muhammadi hana cha kumsaidia mtu, lakini Yesu ana uzima wa milele. Hiyo ndiyo maana Paulo aliamua kumwacha Mtume Muhammadi na akaja kwa Bwana Yesu, maana hii dunia yote iko mikononi mwa Yesu, amepewa na Baba yake. Wanadamu wote wako mikononi mwa Yesu, amepewa na Baba yake. Hakuna mtu atakayeweza kufika mbinguni bila kupita kwa Yesu. Lakini ukipita kwa Muhammadi ujue umeangamia, tena maangamizi ya milele.
Utaongea wakati uko hai, lakini siku utakapofunga macho na uingie kaburini, siku ya kuamka hapo ndio utajua ulifanya maamuzi mabaya. Kwa hivyo Paulo alifanya maamuzi yaliyo mazuri, akamwacha Muhamadi, ingawa alizaliwa katika imani ya Kiislamu, lakini aliuacha Uislamu. Na kwa sababu hapa Total ninaamini kuna msikiti ambao uko hapa chini, na ninatumai ya kwamba kuna Waislamu pia, wao tumekuja tukiwatafuta kwa hali ambayo Mungu atakayotusaidia tuwatoe kwenye giza tuwaingize kwenye nuru. Kwa sababu gani? Hebu nisaidie Yohana 8:12.
8:12 kitabu ni cha Yohana.
Maandiko yako wazi, maandiko yako wazi. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye anafaa kuhubiriwa duniani, dunia ipate nuru na vile vile dunia ipate amani. Kwa kumkataa Yesu ni kukataa nuru na kukataa amani, ima ni kwako nyumbani ama ni kwa nchi yako. Ukiona nchi ambaye imekosa amani, hiyo nchi imemkataa Yesu. Ingemkubali Yesu ingekuwa na amani. Ukiona familia imekosa amani, imemkataa Yesu. Ikikubali Yesu, amani inapatikana. Soma andiko hilo linasemaje?
Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Ndiyo. Akasemaje? Unaona, Yesu alitamka na mdomo akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
yeye anifuataye
Yule anayefuata Yesu
hatakwenda gizani kamwe,
hataenda gizani kamwe.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Unaona, ukitaka nuru ya uzima fuata Yesu. Ukifuata Muhamadi utakuwa umeenda kwenye giza ya uzima, lakini ukifuata Yesu ni kwenye nuru ya uzima. Maana katika mpinga Kristo duniani ambaye anafaa kuhubiriwa ya kwamba alikuja kwa ajili ya kupinga Yesu si mwingine bali ni yule aliyeandikwa pale msikitini juu. Ukienda pale kwa msikiti juu, msikiti ni pale juu, kumeandikwa maneno na Kiarabu, la ilaha illa la Muhammadi Rasulullah. Yaani hilo jina Muhammad peke yake unapoliona hapo kwa msikiti ujue ni yule aliyeletwa hapa duniani kwa ajili ya kupinga ukweli uliotangulia, na wale ambao wamedanganyika na mafundisho yake, hao ndio tumekuja kuwatafuta, na vile vile kuwatafuta wengine ambao wamedanganyika na manabii wa uongo. Maana kuna manabii wa uongo waliofungua manyumba yanaitwa makanisa, na kuna wengine wamefungua sehemu zingine ambazo haziitwi makanisa. Ule mkubwa wao amefungua msikiti, huyo ndio mkubwa wa manabii wote wa uongo. Kwa hivyo ukiona akina Kanyari, akina Ng'ang'a, akina Wori, ujue mkubwa wao anaitwa Nabii Muhammadi anayehubiriwa na Waislamu. Sasa leo tunataka tuweze kuprove kwa nini huyu nabii si nabii wa Mungu wa kweli. Kwa nini? Biblia hairuhusu wewe useme mtu si nabii wa Mungu wakati ni nabii wa Mungu. Ukisema nabii wa Mungu ya kwamba sio nabii wa Mungu, yule atakayemtetea huyo nabii ni Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliyemtuma. Kwa hivyo hauwezi ukamlenga nabii wa Mungu kidole, Mungu atakuangamiza. Kwa hivyo unaposema fulani sio nabii wa Mungu, unahitajika uwe na ushahidi wa kutosha, usikurupuke maneno hivi hivi. Sasa leo tunataka tuwahakikishie watu wa mji wa Total, hapa Total kuna msikiti na imani ambayo iko ndani ya msikiti ni imani iliyoanzishwa na mtume Mwarabu Nabii Muhammadi ambaye hajatumwa na Mungu. Yeye alitumwa na watu maalumu walioongozwa kwa ajili ya kupotosha watu. Kwa mfano, una Qur'ani?
Niko nayo
Naomba unisaidie hiyo Qur'ani katika sura ya pili aya ya 116.
sura ya pili 116, kitabu ni cha Qur'ani.
Katika manabii ambao ninawajua, sijawahi kuona nabii anasema maneno kama haya yatasomwa kwenye Qur'ani. Naomba uyasikilize na wewe utaniambia umewahi sikia nabii mwingine anasema maneno kama haya ambaye Muhammadi mtume wa Waislamu anasema ndani ya Qur'ani, huku akisingizia ati ni Mungu amempea ufunuo. Hakuna mahali Mungu anahusika na maneno yaliyo ndani ya Qur'ani, hakuna. Ni masingizio. Muhammad anamsingizia Mungu ya kwamba alimtuma akampa kitabu, lakini ni uongo ulio wazi, ulio dhahiri. Soma andiko hiyo inasema
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
ndiyo. Unaona, haya maneno yanapatikana ndani ya Qur'ani. Ati wale wanasema Mungu ana mtoto, hao ni makafiri. Kwa hivyo hiki kitabu kimekuja kuwatukana manabii na kuwatukana mitume, kumtukana Mungu, kutukana Yesu mwenyewe. Kwa nini? Ukisikia vile kimesomwa, kimesema wale wanasema Mungu ana mwana, Mungu ana mwana, wanaitwa makafiri. Ukiangalia Biblia, mitume walisema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe alisema Yesu ni mwanawe. Sasa mimi nikuulize swali, na utumie akili zenye unatumia kukula nazo githeri, usitumie zenye umeenda shule, maana hapa inahitajika utumie akili zile umepewa na Mungu, wacha na za shuleni. Hivi niwaulize, Biblia iliyoandikwa na ikamalizika kuandikwa, baadaye miaka mingi inaisha, baada ya miaka mingi kuisha, ati anakuja anatokea mtu ambaye anadai ni nabii, anadai ni nabii, ati amepewa kitabu na Mungu. Baadaye anakuja kukataana na elimu ama na ukweli uliohubiriwa na mitume na manabii. Kwa mfano, naomba unisaidie hiyo hiyo Qur'ani, ili kama kuna mtu ataumia aumie kwa sababu kitabu chake kimeumiza yeye, sio mimi nimeumiza yeye. Kwanza nisaidie Qur'ani 2:121. Qur'ani 2.
2:121
Salimia huyo mtu, brother yako amekuja kusalimia, mshike mkono tu. Asema hiyo.
inasema hivi katika 2:121 kitabu ni cha Qur'ani, inasema wale katika ahlul kitab
Inasemaje? Inasemaje? Hii ni Qur'ani inasema kuna watu wanaitwa ahli kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Gani? Kwa hivyo kabla Qur'ani kuandikwa kuna vitabu viliandikwa, Torati, Zaburi, Injili, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe. Sasa kile ambaye kinanichangaza ni kwamba Qur'ani ilipokuja ilikuja kupinga Injili, kupinga Zaburi na kupinga Torati. Kwa ushahidi gani? Qur'ani hii nipe 601.
601.
Unapokuwa mwongo utajulikana uongo wako, kwa sababu Biblia inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze maneno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana wewe muongo. Kwa hivyo utakapotokea duniani ukafundisha kinyume na Biblia, tutakujua wewe ni muongo, kama vile leo tunatangaza Mtume Muhammad ni muongo kwa dalili, kwa ushahidi. Hebu soma andiko hiyo.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unaona hii Qur'ani ambayo imekuja juzi baada ya mitume wote kufa, manabii kufa, akatokea mtume Mwarabu Akasema haiwezekani Mungu akawa na mwana ati kwa sababu hana mke. Wakati Musa, Daudi, Yesu mwenyewe wanakubaliana ya kwamba Mungu ana wana, wala hata si mwana, ana wana. Sasa ikuweje huyu mtume baada ya hawa mitume kufa ikuje iandikwe kitabu kinachoenda kinyume na mitume na manabii? Ukiwauliza Waislamu wanakwambia hiyo Injili tunayosoma ate ni Injili iliyoharibiwa, ate ni Injili iliyoharibiwa, ate Torati imeharibiwa, ate Zaburi imeharibiwa. Huu ni uongo. Unawezaje kuniambia Mungu wako alipeana vitabu vitatu kama vile vinavyosomwa hapo, alafu akaviachilia vikaharibiwa, alafu leo unataka utuconvince ya kwamba huyo Mungu wako huyo, hii Qur'ani peke yake ndiyo haijaharibiwa? Sasa atakuwa Mungu wa namna gani? Mungu ambaye anaachilia vitabu vyake viharibiwe, vitabu vitatu, alafu anadanganya hiki kitabu chake cha mwisho hakitaharibiwa. Mimi nikiona maneno kama hayo, mimi najua ni uongo. Yeye kwa sababu alijua Torati ikisomwa, Zaburi ikasomwa, Injili ikasomwa, itaonyesha uongo wake. Sasa ili uongo wake usijulikane, amewadanganya Waislamu, hizo vitabu ziliharibiwa. Zile vitabu zikionyesha uongo wake, sasa Waislamu wanasema ziliharibiwa. Ukiwauliza mlijuaje? Mmewahi kuziona hizo vitabu? Hawajawahi kuona Torati, hawajawahi kuona Zaburi, hawajawahi kuona Injili, lakini wanaamini zimeharibiwa. Yaani hata ukiwa unatumia akili zako tu zenye Mungu amekupea wewe, unaweza kukubaliana na maneno kama hayo? Si unaona Muhamadi amekudanganya akabeba akili zako. Sasa wewe utaelekea na yeye motoni kwa sababu ulikosa kutumia akili zenye Mungu amekupa. Mimi leo nikiona mtu ambaye anakubaliana na maneno ya Qur'ani, mimi huyo mtu naona akili zake ni ndogo sana. Naona huyo mtu kwanza akili zake ni ndogo. Kama angekuwa na akili zenye zinafanya kazi, angetumia akili hizo na angejua Muhammad ni mwongo. Maana hawezi kutuambia leo ati Qur'ani ndio inafaa ipee ulimwengu nuru. Haiwezekani. Wakati Injili, yani mimi nikuulize msikilizaji unayenisikiliza hapa Total, hivi ni nini ambacho Mungu alisahau katika kuokoa dunia hii mpaka akamtuma Muhammad baada ya kutuma Yesu? Ati Muhammad leo Waislamu wanatangaza dunia mzima ati Muhammad yeye ndiye anafaa kuokoa dunia hii. Muhammad ana uwezo wa kuokoa dunia na yeye ako kaburini amekufa, wakati mwokozi wa dunia hii alikufa na akashinda kifo. Saa hii vile tunaongea yuko hai, alafu wewe unakuja utuambie ati Muhammad yeye ndiye ako na suluhisho ya dunia hii. Ukitumia akili zako inawezekana kweli? Haiwezekani. Kwa sababu gani? Dunia hii haiwezi ikaongozwa na mtu aliye kaburini, haiwezekani. Hey, hapo usikilize. Mtu ambaye aliye kaburini hawezi kuongoza dunia hii. Ndio naona Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 9 mstari wa 14, nafikiria, angalia kama ni hiyo.
9:14.
Kwa hivyo Yesu kwa sababu ya kuingia kaburini na kufufuka kwake, yeye aliwamiliki wote. Amewamiliki walio hai na amewamiliki waliokufa. Sasa kwa sababu Mtume Muhammad alijua hii ya kwamba kufufuka kwa Yesu, kufa na kufufuka kwake ndiyo anapewa kumiliki dunia, akaja na Qur'ani inayosema Yesu hakufa. Yaani huyu jamaa muongo kabisa. Huyu mtume huyu ni mtume muongo na ni kiongozi wa waongo. Amekuja akafuruga njia ya wokovu. Saa hii kuna Waislamu wengi sana, hata hapa hapa Total wamedanganyika kabisa. Amewaharibu akili zao. Ukiwahubiria ukweli hawaelewi, maana ameharibu akili zao kwa kutumia hiki kitabu kinaitwa Qur'an. Na ndio maana nilipokuwa nikisoma Qur'ani Nikapata andiko ndani ya Qur'ani ati ya kwamba hii Qur'ani imenukuliwa kwa wachawi. Nakubali. Mimi nakubali hii Qur'ani inawezekana imetolewa kwa wachawi, maana imeharibu takribani watu bilioni 2 akili zao. Leo Muislamu ako tayari akupiga kofi ati kwa sababu umekataa imani yake, ati kwa sababu umekataa Muhammad. Hayuko tayari kusimama kwa hoja, ako tayari kutupa kejeli, kutupa matusi, lakini hakuna Muislamu duniani ana uwezo wa kuelezea imani yake bila kukasirika, hayupo. Na kama utampata huyo, atamalizia kuingia ndani ya maji mengi kubatizwa, maana lazima atashawishiwa na maandiko matakatifu yaliyo ndani ya Biblia. Hebu soma maandiko hiyo inasemaje?
14:9.
Hey,
Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
hey. Yesu alikufa akawa hai tena.
Kwa sababu hii
Kwa sababu hii
awamiliki waliokufa
anawamiliki waliokufa.
na walio hai pia.
Hii ndiyo jambo ambalo Muhammad amekuja akalificha. Leo ukiwauliza Waislamu Yesu alikufa ama hakufa, wanakwambia wamakataluhu wamaswarabuhu walakini shubiha lahum, wamenyang'anywa ati Yesu hakufa. Yani leo ukiingia msikitini na nakwambia tafuta Muislamu yoyote hapa Total, muulize Yesu alikufa pale msalabani, Yesu alikufa? Anakwambia no, Yesu hakufa. Ukimuuliza nani alikwambia, anakwambia ni Qur'ani. Kumbe Qur'ani ndio imekuja kupinga sehemu ambayo wokovu unapatikana. Biblia inasema, hebu nisomee Yohana 3 mstari wa 16.
3:16 inasema,
Yohana, yaani mahali popote wokovu unapatikana, Muhammad lazima akatae na hii Qur'ani yake hii. Alafu leo unaona watu wanamwacha Yesu aliye hai, wanaenda kwa Muhammad aliye kaburini. Tena hawa watu unawashangaa, huyu Muhammad yuko kaburini, tena ukifika kule kule msikitini wanakuambia tumswalie mtume. Kwa nini? Aliacha nini? Ni nini hiki ambaye alifanya mpaka mumswalie akiwa kaburini? Sasa ikifika mahali ya kumswalia mtume, na wewe unayemswalia huyo mtume uko taabani kiasi gani? Alafu unaona mtu amekaa, ati amekaa kwenye dini, amevaa kanzu, ati anaabudu Mungu. Unaabudu Mungu katika hiyo je, hiyo hii inahitajika uende shule ama ni akili zenye Mungu amekupa tu? Hebu soma andiko hiyo inasemaje?
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali unaona, Mungu alimtoa mwanawe watu wamwamini yeye wasije wakapotea. Muhammad alipokuja, hiyo njia ambayo ndiyo watu wanafaa kuamini mwana wasije wakapotea. Sikiliza alivyosema Qur'ani 19:88.
19:88, kitabu ni cha Qur'ani.
Mimi sioni mtu ambaye anaweza kusimama mbele yangu ati aniambie huyu mtume ni mtume wa Mungu. Kwa lipi? Wewe unaweza kuja peke yako wewe, manabii na mitume walikutangulia, alafu wewe unakuja unafundisha kinyume chao, alafu unataka mimi nikukubali na kukataa kama jua linawaka. Soma hiyo.
Inasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Ndiyo. Makafiri wanasemaje? Hey. Ndiyo.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo, Mungu ana mtoto.
Hey. Hey. La kusemaje? Unaona, kwanza hakatai ati Mungu ana watoto. Afadhali atakesema mwenye anasema Mungu ana watoto, tukiona hana jama, lakini anasema wale wanasema Mungu ana mtoto, kwa hivyo jama yake ni kupinga Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo jama. Afadhali akisema wale wanasema Mungu ana watoto, tukasema pengine Mungu hana watoto, lakini yeye alikuja kupinga Yesu ni mwana wa Mungu. Baadaye ukiwauliza Waislamu Wanakuambia sisi tunamwamini Yesu. Mnamwamini kama nani? Tunamwamini kama nabii wa wana wa Israeli. Unaona, Muhammad aliona kwa sababu dunia imejaa nuru ya Yesu, hawezi akasema Yesu si nabii. Akasema bana, hebu nipe Qurani 5:75. Akamudunisha Yesu kabisa, akamudunisha Yesu kabisa. Alafu leo wakiambiwa hivyo, wengine wanasema ametutukana. Nimekutusi tusi gani? Nimekutukana tusi gani? Nimekwambia ukweli. Kama huo ukweli ni matusi, pata habari. Soma andiko hili.
Inasema katika 5:75, Masihi Ibnu Maryam si chochote
Ndiyo. Ehe. Unaona? Sasa hebu niambie. Mtu kukwambia Yesu si chochote. Hata ukiambia gavana si chochote. Unaona utabakije? Unamwambia gavana, ati wewe gavana, wewe si chochote. Wewe gavana, wewe si chochote. Wewe chief, wewe si chochote. Sasa hii Qur'ani inasema Yesu si chochote, bali
bali ni mtume tu.
unaona? Hii ni jama, na mimi nasema ni jama ya shetani, maana shetani hawezi kufuruga ukweli bila kitabu. Lazima aandike kitabu, adai ni cha Mungu, afuruge ukweli. Tunaona leo duniani kuna kitabu ambacho kinaendelea kufuruga ukweli, kinaitwa Qur'an. Hiki ni kitabu ambacho kimefuruga ukweli wa Mungu. Wanaume wengi tu wamekiamini, wanaume wengi tu wamekiamini. Wanasema jameni, hii ni Qur'ani, ndiyo kitabu cha Mungu, kinaongoza katika uongofu. Ndugu zangu, katika mji huu wa Totari, hii Qur'ani Mungu hana habari nayo. Mungu hana habari nayo, na ninakwambia ukweli wa maneno, na tena nasema mchana, nasema mchana, na watu wengi wananisikiliza. Hii Qur'ani Mungu hana habari nayo, ni masingizio tu. Kwa mfano, hebu nipe Yeremia 14 mstari wa 14. Kuna manabii walikuja hivi hivi alivyokuja huyu, na ilibidi Mungu aamurishe Yeremia kuwatangazia watu hawa manabii ni manabii wa uongo, wanasema Mungu amewatuma na ni uongo. Unaona? Na leo Mungu ametuamrisha tuwatangazie walimwengu Muhammad na Qur'ani, hakuna mahali Mungu anahusika. Lakini wanadai Muhammad ametumwa na Mungu, wanadai Qur'ani imeandikwa na Mungu, wakati hakuna mahali Mungu amehusika. Soma hiyo.
Inasema hivi 14:14, kitabu ni cha Yeremia.
Hey,
Ndipo Bwana akaniambia,
Mungu alimwambia Yeremia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Ehe. Ndio. Hey.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uuguzi.
Hey. Unaona? Hao manabii walijileta wakisema wanatumwa na Mungu, kama vile huyu mtume Mwarabu alijileta duniani ama akaletwa na wale waliomleta. Alipoletwa hapa duniani akatangazia dunia kwamba yeye ni nabii. Baada ya kutangazia dunia kwamba yeye ni nabii, akaanza kuenda sawasawa na vile manabii wa uongo wanavyoenda. Manabii wa uongo huwa wanasema uongo, na ndio naona huyu mtume huyu amesema uongo. Uongo gani? Ati Mungu hana mwana. Huo ni uongo, huo ni uongo. Kwa nini? Biblia iliandikwa hata kama hajazaliwa. Hata babu yake Abdul Muttalib alikuwa hajazaliwa, na Biblia ilikuwa imeandikwa na ikasemaje? Hebu nipe kitabu kinaitwa Wakolosai, Wakolosai 1 mstari wa 15.
1:15, kitabu ni cha Wakolosai.
Ndiyo inasemaje?
Inasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana wa
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Viumbe kabla ya viumbe kuumbwa, Biblia ilikuwa ishaandika Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa. Muhammad alipokuja akaja akapinga hiyo, akasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Kama angekuwa na mke angekuwa na mwana. Alafu leo unaona watu ambao wamesoma wanakubaliana na maneno kama hayo. Unajua hakuna kitu kibaya kama nabii wa uongo. Nabii wa uongo huwa anafuruga akili hata za wasomi. Yaani wasomi wanakuwa wajinga. Unapata mtu ambaye anasema yeye ni daktari, anaitwa dokta, lakini unaona ameamini jambo ambalo haliingii hata kwa akili ya mtoto, lakini ameliamini. Sasa leo inawezekanaje mtu ambaye anaitwa dokta, mtu ambaye anajiita mwalimu, mtu ambaye anajiita lecturer anakubaliana na wazo kama hili ambalo Mtume Muhammad amelileta kwa ajili ya kukataa uwana wa Yesu kwa Mungu? Nimekusomea andiko ndani ya Qur'ani. Muhammad hakatai Mungu ana wana. No. Hata leo ukiambia Muislamu wewe ni mwana wa Mungu, leo upate Muislamu ambie mimi ni mwana wa Mungu, haiwezi kumuumiza. Lakini ukiambia Muislamu Yesu ni mwana wa Mungu, sasa hapo ndiyo vita inaanza. Kwa nini usikasirike ninaposema mimi ni mwana wa Mungu, lakini nikisema Yesu ni mwana wa Mungu nakasirika? Kwa sababu vita yenye Muhammad alikuja kuleta duniani ni kuja kupinga Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa na kufufuka. Hiyo ndiyo Qur'an. Hiyo ndiyo Qur'an. Sasa kitu ambacho ninauliza, unaweza leo ukatumia akili zako zenye Mungu amekupa, hujavuta bangi, hujalewa, uko soba, lakini mtu amekuja na elimu anakwambia haiwezekani Mungu akawa na Wakristo wengi hawajaelewa jama iliyo ndani ya Qur'an, jama iliyo kwa msikiti, na sio kwa msikiti peke yake, kwenye madhehebu ya uongo na kwenye manabii wa uongo kuna jama kubwa. Usipochunga utapotea ukidai uko kwa dini, utapotea ukidai uko kwa dhehebu. Dhehebu lako linakudanganya, dini yako inakudanganya. Lakini kama Biblia watu wakaikubali ikaongoza dunia hii, yaliyo ndani ya Biblia yakaongoza dunia hii, mimi nakwambia kungekuwa pia hata duniani kuna amani. Lakini watu wameacha Biblia iliyo na ukweli ulio wazi, wameanza kufuata kitabu kimebuniwa na mtu, kimeandika vitu ambavyo hata haviingii kwa akili. Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Hebu soma andiko hiyo Qur'an.
18:50. Na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndiyo. Hey. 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 Hey.
Je, mumemfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Unaona? Sasa hii Qur'ani yenye imesema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Hii Qur'ani inatuambia shetani Iblisi ana kizazi. Sasa mimi nauliza, huyu Ibilisi ambaye ana kizazi ndani ya Qur'an, na Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, huyu naye alizaa kizazi hiki na mke gani? Na kama Ibilisi anaweza akazaa bila mke, kwa nini huyu Mungu asije akazaa na akawa na wana, akawa na mwana bila kuwa na mke? Hili ni jambo ambalo mtu ambaye anakubali akili zake zifanye kazi Ataona kweli Qur'ani ina uongo, na ni kweli ina uongo, ingawa hauwezi ukatambua uongo wake kwa haraka, kwa sababu imechanganyika tu vitu ambavyo tumewekwa tunakaa ukweli na tu vitu twingine tukawekwa ambavyo hatueleweki, alafu ikatumbukizwa uongo ndani. Sasa watu ambao hawakai kuangalia vizuri watajipata kwenye makosa wakiwa wanatafuta ukweli. Na mimi nawahurumia takribani Waislamu bilioni 2 duniani plus wale wako hapa totally, nawahurumia sana, maana Qur'ani imetumiwa kwa ajili ya kuwadanganya. Yaani maskini wa Mungu wanatarajia waingie mbinguni, kumbe hawatapatikana kule, kwa sababu walikubali uongo badala wakubali ukweli. Hebu nipe waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 10 hadi 13. Huu ndio ukweli ulio wazi. Huwezi kuniambia mwanafunzi wa Yesu Yohana, mwanafunzi wa Yesu alikuwa na akili zimeharibika mpaka akaandika hivi, na aliandika kabla Muhammad kuzaliwa. Sasa inakujaje Muhammad alipozaliwa na akaja akatangaza unabii wake, akaja kumpinga huyu mwanafunzi wa Yesu aliyeongozwa na Roho? Mimi leo nataka, ningehitaji kujibiwa hoja zangu na Waislamu waniambie, yule aliyeongoza Muhammad na wenye kuandika Qurani hii yake, kuna mahali Roho Mtakatifu alihusika? Maana Yohana mwenye ameandika kitabu hiki tunasoma ndiyo yule yule ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sasa kabla Muhammad kuzaliwa, huyu mtume ambaye amefuatwa na wanaume wengi sana, na vile vile wanawake ambaye wamemfuata yeye amewakandamiza. Ndio unaona hata kwa msikiti wanawake wanakaa katika hali ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Yaani umeenda kwenye ibada, ibada inaendelea kwa wanaume, wanawake wanawekewa spika na hapo wasikiage na hapo. Yaani mwanaume, yaani huyu mnabii amekuja amedanganya wanaume, wanawake wao. Anasema kwanza, kuna hadithi moja anasema kama mwanaume anasali alafu mbele yake akapita mwanamke ama akapita umbwa ama akapita punda, anasema hiyo sala imeharibika. Sasa wewe unataka kuniambia hawa wanawake waliowazaa hawa wanaume, kwa nini wawadunishe kiasi hiki? Mpaka kwa msikiti wanawawekea mlango wao ati wasichangamane na wao, na ni wao wamewazaa. Sasa wanawake waliokuzaa tena umewatenga, alafu unawadunisha tu hawawezi kupita mbele ya wanaume, ati wakipita mbele ya wanaume wakisali sala yao inaharibika. Sasa mimi nashangaa wanawake hao ambao wanafuata Muhammad, kwa nini wamfuata mtume kama huyu amewadunisha kiasi hiki? Wanaume hawa nao walio ndani ya hii dini yake Muhammad ni wanaume ambao wamekosa kutumia akili zao vile zinahitajika kutumiwa. Maana hauwezi ukaniambia mtume baada ya kuja manabii walikufa, alafu yeye amekuja ametokea miaka 600 sasa hivi tunahesabu, alafu anakuja anatuambia amekuja na nuru ambayo inaenda kinyume na nuru ambayo ilitangulia. Wewe unataka kuniambia unakubali maneno kama hayo? Wakati huyu mtume anapozaliwa huko Maka kwenye anazaliwa, kulikuwa na msikiti ulikuwa unaitwa msikiti Al-Kaaba. Msikiti Al-Kaaba, ambao huu msikiti ulikuwa unatunza masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa na Waarabu. Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu yaliyokuwa yamewekwa ndani na nje ya msikiti ambaye leo Waislamu wanaangalia, wanasema hawezi ukasali bila kuangalia huo msikiti. Huo msikiti ambao Waislamu wanaangalia leo wakati wanaposali, huo msikiti ulikuwa umejaa masanamu. Sasa swali nauliza, na Waislamu wengi hawana jibu.
Haya masanamu baada ya Mtume Muhammad kutangaza utume wake, ambaye utume wake aliutoa pangoni, mahali alikuwa ameenda kuabudu, ambaye hajulikani alikuwa ameenda kuabudu nani kwenye pango. Nani yule anaabudiwa kwa pango? Alafu unakuja kutuharibia ati umetoa utume kwa pango. Kwa pango ulikuwa umeenda kuabudu nani? Kwa pango. Alafu unatuambia utume wako umetoa kwa pango. Baada ya utume huo kutoa kwa pango, amekuja ametangaza utume wake. Mimi swali ambaye nataka nijibiwe na Waislamu leo duniani, kile ambacho nataka nijibiwe na Waislamu leo duniani, haya masanamu yaliyokuwa ndani ya msikiti Al-Kaaba, masanamu 360, Muhammad aliyapeleka wapi? Makafiri ambaye walikataa Muhammad walifungua siri ambaye leo Waislamu wanasikizia makafiri wanasema. Sasa wewe tuambie, hawa makafiri hivyo wanavyosema ni kweli ama wanadanganya? 38:5 Qur'an. Haya wanadai makafiri wanasema, lakini haya makafiri wanaweza kasema kweli ama nafikiri hata shetani mwenyewe mambo yote anasema ni uongo. Kwani shetani hajui Mungu ni mmoja? Ni uongo, si ni ukweli? Soma hiyo inasemaje?
Inasema,
Oh,
amewafanya miungu wote
amewafanya miungu wote.
kuwa Mungu mmoja tu,
Kumbe yale masanamu Muhammad alitengeneza nini?
Ikawa Mungu mmoja.
Hawa makafiri waliona. Sasa ulikuwa unataka wasiseme na wameona. Hawa waliona Muhammad akiunganisha masanamu na kuyafanya Mungu mmoja. Sasa yeye anakuja anasema, wanasema makafiri Muhammad ameunganisha masanamu yakawa Mungu mmoja, na ni kweli, si ati ni uongo. Ndio naona leo msikiti huo huo kuna kisanduku kiko katikati ya msikiti huo, na hakuna mtu anaruhusiwa kuangalia kile kiko ndani ya hiyo sanduku. Waislamu leo kama ni wakweli wafungue ndani tuangalie nini kiko ndani. Ni mtu mmoja aliyetaka kuangalia, mwanamke mmoja aliuliza nini kiko ndani ya hili sanduku, mpaka akapelekwa uhamishoni. Kwa nini ufiche? Fungua sanduku, fungua. Yaani Waislamu washinde miaka yote, miaka yote, nenda rudi, wanaambia tu kuna sanduku iko ndani ya Kaaba, hawajawahi funguliwa, kuna nini ndani? Alafu baadaye Muislamu aliye hapa totally anaambiwa sala yako haiwezi kafika kwa Mungu bila kuangalia Maka. Maka unaangalia nini? Waislamu wengi ukiwauliza wanakuambia wanaangalia msikiti. Hata tunaangalia msikiti Al-Kaaba. Sawa. Nao hao watu walio msikiti huo wanaangalia wapi? Maana huo msikiti una watu. Sasa nyinyi mko hapa mnaangalia msikiti. Wale nao wako huo msikiti wanaangalia kibla gani? Unapata ule msikiti ni wa raudi. Katikati kuna sanduku. Sasa wale nao wanaangalia hiyo kisanduku. Sasa unakuja kutuambia wewe unaangalia msikiti na unaangalia hiyo sanduku. Hiyo sanduku ina nini? Mungu ambaye Waislamu leo wanamuita Allahu Akbar ako kwa hiyo sanduku. Alafu anakuja tena kwambia uamini Allah na Muhammad. Wewe unafikiri huyo Allah ameandikwa kwa msikiti ati ni Mungu aliyeumba? Mungu aliyeumba hakuna mahali anahusiana na huyu Mtume Muhammad. Hakuna. Kwa nini? Hebu nipe Wakolosai 1:16. Huyu Mungu aliyeumba anasema aliumba akiwa na mwanawe. Huyu wa Muhammad hana mwana. Muhammad anatangaza Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Ambaye pia wewe huwezi kuniambia sanamu inazaa. Itazaaje sanamu? Sasa kutuambia Mungu wa Waislamu hakuzaa, hiyo ndio sababu ya kuwa ni Mungu wa kweli. Kwani Mungu wa Wahindi amezaa? Si ni sanamu? Sanamu izai. Kwa hivyo mimi nakubali Mungu wa Waislamu ambaye ako ndani ya kisanduku hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa nini? Ni masanamu aliyounganisha Muhammad akayafanya kuwa one God. Sasa ikawa sanamu kubwa, akasema Allahu Akbar.
Yaani ukisikia Muislamu akisema Allahu Akbar, utasikia anasema kitu mzuri sana. Jiwe. Jiwe ni sanamu. Leo Waislamu nawatangazia duniani, maana najua wengine wananifuata kwa mtandao. Mimi nawatangazia Waislamu duniani, Muhammadi ni mtume wa Mungu ambaye ni sanamu, na wale waliotengeneza Mungu huyu ambaye ni sanamu alikuwa Mungu wa Waarabu. Baadaye Wakatoliki walipoingia sasa, wakati walipoingia Wakatoliki sasa wakaingia madarakani, wakati upapa umeanza kutawala, ndio upapa walituma watu ambao wanaitwa majasusi. Wakatuma mtu mmoja anaitwa Waraka na wakatuma mwanamke anaitwa Hadija, ambaye huyo Hadija alikuwa mwanamke mke wa mtu aliyeachwa. Alafu Muhammadi akaandikwa kazi na mke wa mtu aliyeachwa, na alikuwa amezaa watoto, alikuwa amezaa watoto na wake wengine, yaani alikuwa mwanamke wa kuachwa tu. Baadaye alikuja akamwandika Muhammadi kazi, yaani alikuwa boss wa Muhammad. Muhammad akiwa na miaka 25 ameandikwa kazi na Hadija. Baadaye akiwa hapo anadai ati alikuwa anaota ndoto zake zinatimia. Sasa wakaanza kutafuta utume hapo. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 5. Utume wa Muhammad ulikuwa umepangwa na Wayahudi na Wakatoliki akiwa mtoto. Hata hilo jina lenyewe Muhammad peke yake, hata hilo jina Muhammad peke yake alipewa likiwa na makusudi. Afadhali wangemuita jina lingine wakati alipopata utume wamuite Muhammad, lakini wakati alipozaliwa walimpea jina Muhammad kwa sababu alikuwa wamemtayarisha atakuja kuwa nabii. Wacha nikusomee kitabu hapo, kimeandikwa na kadhi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Abdalla Farisi, ukurasa wa 5. Hili jina lilikuwa limepangwa, alafu nakuja kutuambia ati Muhammad amepata utume kwa pango, na kumbe hili jina alikuwa amepewa akiwa mtoto mdogo. Walijuaje atakuwa nabii? Walijuaje? Baadaye yule ambaye alikuja kumtangazia utume ni mke wake Hadija aliyetoka Vatican. Yaani Waislamu someni bana, wacheni, wacheni, wacheni ushabiki. Na kama hamtasikia injili hii ambaye tunawahubiria kwa taabu na matatizo, hamtatuuliza siku ya Kiyama, maana mtakuwa kuni za jehanamu. Ninaambia ukweli, endeleeni kudanganywa tu kwa msikiti. Sijui mnaona hata, alafu unaambiwa ati unasali sala 5 kila siku, unasali sala 5, alafu unaambiwa ufunge saumu. Baadaye ukiuliza umeahidiwa nini? Tumeahidiwa wanawake 72, wanawake 72 ati ndio umeahidiwa. Yaani wanawake wanakushinda hapa duniani, alafu unaenda mbinguni ukapewe wanawake 72. Hata hiyo ndio inafanya ati unasali mara 5 kwa siku. Na hapa duniani wanakushinda. Sasa unaenda mbinguni tu kusumbuliwa na wao wanawake. Mimi nikisikia ni mbingu ya wanawake naweza kanyanga hapo mimi. Ati Muislamu anakuambia ati nimengojea nikienda peponi nitapata wanawake 72. Wanawake 72 wakati tumeandaliwa uzima wa milele, unangoja wanawake. Ndugu zangu, acheni na hii dini. Nashukuru Mungu kwa maana wanaendelea kutoka Uislamu. Wale ambao wanaendelea kufunuliwa na nuru hii kubwa wanaendelea kutoka Uislamu. Soma ukurasa wa 5. Inasemaje?
Inasema hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake.
Ndio. Huyu aliyempa mjukuu wake anaitwa Abdul Muttalib, ni babu yake Muhammad. Akampa mjukuu wake. Kwa hivyo Muhammad na huyu Abu Muttalib, yeye ndiye alikuwa na funguo za Al-Kaaba. Yeye ndiye alikuwa na funguo za Al-Kaaba. Na Al-Kaaba hii ilikuwa inatunza masanamu. Na ukisoma unasema alijikokota. Ukisoma ukurasa huu mwingine, alijikokota na Mtume Muhammad akiwa mtoto, akaenda naye kumuombea dua kwa Al-Kaaba. Wakati yeye huyu Abdul Muttalib Alikuwa yeye ndiye anatunza masanamu, alafu ameenda kumwombea Muhammad dua kwa masanamu, alafu leo unakuja unaniambia ati mtume wa Mungu. Wa wapi? Watu wanakuja kudanganywa tu, wanaingia kwa dini ambaye dini ya kigeni imekuja juzi, inakuja kupinga ukweli ulio wazi. Soma, endelea.
Inasema, acha nianzie kwa pointi pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuitwa babu yake
Ndio. Hey. Hey. Aha. Alienda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake.
kuja kumwona mjukuu wake. Babu yake akaja alfajiri na mapema, akamfunua manguo mjukuu wake, akajikokota naye
Hey. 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 Ndio. Ehe. Akajikokota naye
mpaka kwenye Alkaaba, kwenye Alkaaba.
mpaka kwa nini? Kumbe Mtume Muhammad alipozaliwa, nani aliitwa?
Babu yake
Babu yake akamchukua akampeleka wapi?
kwenye Alkaaba na masanamu,
Na Alkaaba ilikuwa na nini? Alafu unaniambia huyu ndiye mtume wa Mungu. Amechukuliwa akiwa mtoto, amepelekwa kwa nyumba ambayo imejaa masanamu. Baadaye
akafungua mlango akaingia naye ndani, akasimama na kumwombea dua, akamwombea dua babu yake masanamu Muhammadi.
hey, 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 atakamwombea nini? Nani anaombea mwingine? Na babu yake anaabudu, anaombea nani dua? Hata uwe wazimu, huyu hufai kuamini huyu, huwezi kuamini huyu nabii wa Mungu. Endelea chini.
Kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoitunga mwenyewe wakati ule ule.
Hey. Ehe. Hey.
Kisha akarejea naye, na jua bado halijachomoza.
Akarejea naye, najua bado halijachomoza hata siku ya saba au ya nane,
Hata siku ya saba au ya nane alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake
akafanya karamu kubwa, akampa mjukuu wake.
jina la Muhammadi,
Nani alimpea huyu mtume jina Muhammad?
babu yake.
Alafu Waislamu anasema ati Yesu alikuwa ametabiri kuna mtu atakayekuja nyuma yake anaitwa Ahmadi Muhammadi. Hii jina anapewa na waabudu sanamu, ndio jina Yesu alitabiri. Inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
yani jina amepewa na babu yake mwabudu sanamu. Tena nakuja naniambia ati Yesu alitabiri jina hilo, ati kuna mtume atakayekuja nyuma yangu anaitwa Ahmadi Muhammadi. Ati Yesu katabiri. No. Endelea.
Inasema jina la Muhammadi, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Hey. Jina la Muhammadi mwenye kuchukuliwa. Endelea.
Jamaa zake walipomuuliza
Jamaa zake walipomuuliza
sababu ya kumwita jina hili,
sababu ya kumuita jina Muhammadi,
aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
anamtarajia afikirie cheo hicho cha kuchukuliwa.
Jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara ya Arabu.
Ndiyo. Endelea.
Hata ilipokuwa karibu atadhihirisha
Atadhihirisha nini?
mtume, mapadri wa Kinasara
Sikiliza hapa jamaa. Zingine mimi nazidawa Waislamu wanasoma kweli. Hapa tumeona mwenye amepeana jina ni Abdul Mutalibu, babu yake Mtume Muhammad, mwabudu masanamu, aliyekuwa na ufunguo ya Kaaba, na akaenda na Muhammad akamwombea dua kwa masanamu. Baadaye akampea jina Muhammadi. Jina hili mwenye kuchukuliwa kwa matendo yake mema. Amempea kwa nini? Anatarajia awe mwenye kutumia hilo jina kwa kuchukuliwa na watu wote. Baadaye mapadre wakaingilia. Endelea.
na makohani
Mapadre ya nani? Ukisikia makuhani hao ni Wayahudi. Kwa hivyo kuna Katoliki imeingilia na kuna Wayahudi wameingilia na kuna huyu babu yake, watu watatu. Tuendelee.
na makohani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara ya Arabu
Walikuwa wanakaa huko Arabuni.
walikuwa wakiyatayarisha majirani zao
Walikuwa wakiwatayarisha majirani yao wa Kiarabu
wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu,
waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambiaje?
wakiwaambia karibu ataletwa mtume wa Kiarabu.
Karibu. Na kumbe Kama unasikia hiyo maneno, unaona hiyo jama hiyo, yaani hiyo kitu,
Ilikuwa ni mpango mwalimu,
huu ni mpango ambao umepangwa akiwa mtoto, alafu anakuja kutuambia ati ameenda kwa pango, ati ametokewa na malaika,
kuanzia kwa babu yake. Nimejifunza kitu hapa.
ati nimetokewa na malaika. Malaika hakuna mahali malaika amewatokea Mtume Muhammad. Sijui kama unaye mwingine yako hapa nyuma anasikia hii, maana hii inahitajika ufanye maamuzi ya moja kwa moja. Mwalimu wangu, haujamaliza, endelea.
Niko inaendelea kusema katika nchi yenu atabatilisha hii ibada ibada yenu mbovu ya masanamu.
Hey, ndiyo. Ehe, ndiyo.
Walipoambiwa hivi wale Waarabu waliwauliza, nini
Hey, walipoambiwa hivi, hey, hey,
litakuwa jina la mtume huyo?
hilo jina la mtume huyo ataitwaje?
Wakawajibu kuwa jina lake ataitwa Muhammadi.
Hey, hey. Sasa imeeleweka, ijaeleweka?
Imeeleweka.
Kumbe jina Muhammad alipewa akiwa mtoto, utume wake ulipangwa akiwa mtoto.
Mtoto
Kwa hivyo kutuambia utume alitoa kwa pago, hiyo ni hadithi ya Abunwa, imekauka hiyo.
ya Abunuwasi.
Sasa alipokuja amekuja na mafundisho kinyume na mafundisho ya kweli ya Mungu. Akafundisha Yesu si mwana wa Mungu, akafundisha Yesu hakufa, akafundisha Injili iliharibiwa, Torati iliharibiwa. Unaona eh? Kwa hivyo leo hapa Totari tumewatangazia Waislamu na Wakristo wa mji huu wa Totari, Uislamu ni dini ya upagani. Ukitaka kuingia Uislamu, enda at your own risk. Hiyo nimekuambia mapema. Au unangojea wachungaji wangapi wakwambie hiyo? 46:9 Qur'ani.
46:9
Leo mtu anakuambia muache Yesu, ati Yesu ni kwa Waisraeli, uende kwa Muhammad. Ole wako wewe.
inasema hivi: sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sema maliza. Sasa haya ni wakati Mungu anataka kukoroga hawa watu. Unajua ukija unataka kuchanganya watu, Mungu anakuchanganya akili. Sasa yeye badala aandike maandiko yenye pengine itaonekana hapo sawa, sasa anasema hata sijui nitafanywaje. Sasa mtu ambaye hajui atafanywaje, nitaenda kwake nisaidikeje? Na mwenyewe hana habari, hajui atafanywaje. Ati na ukinifuata sijui utafanywaje. Sasa hiyo nafikiri ndiyo sababu yetu ya kuja rasmi hapa Totari. Na vile vile kitu kingine kimetuleta ni Wakristo ambao wamejificha makanisani na majina ya madhehebu, huku nao wanakataa ukweli. Nao pia wajipange, maana hii Biblia lazima itawashughulikia. Maana hii Biblia ina ukweli one. Hii Biblia haina ukweli tu, one truth. Na hiyo ukweli 17:17 Yohana, hiyo peke yake ndio itaokoa watu. Hakuna jina la dhehebu litaokoa watu. Kama wewe unaandikwa jina hapa la dhehebu kwa nguo, uko kwa taabu. Kama unataka uingie mbinguni kwa Mungu na kuomba uwe na kitu inaitwa true faith, sio jina la dhehebu. Maana leo watu wamejaa wa kutetea majina ya dhehebu, lakini kutetea ukweli duniani saa hii, tafuta uniambie utawatoa wapi? Nafikiri wanafunzi wa Yesu walihubiri ukweli wakachinjwa. Kwa nini wahubiri wa leo hawachinjwi? Kwani wanahubiri nini hii ambayo mitume hawakuhubiri? Kwa nini mitume walihubiri wakachinjwa? Kwa nini Wakristo wa leo wanaodai wanahubiri hata jela hawaendi? Wakati wanafunzi wa Yesu wali, hebu kabla hujasoma hiyo, nipe Waibrania 11:36. Wewe unafikiri injili ya ukweli ni mchezo? Hata hapa sikudanganyi. Kabla tumike Jumamosi, inawezekana hata tukapelekwa polisi. Lakini hatuna shida. Endeni. Endeni polisi kama mnaenda. Soma hiyo.
Inasema katika 11:36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka,
Wengine Injili gani hii Wakristo leo wanahubiri yenye hakuna kupigwa mawe? Kwa sababu Wakristo wa leo wanahubiri makosa, wanahubiri injili ambaye ni injili ina makosa, yaani injili ya kupembeleza watu. Hallelujah, please God. Somebody say kacha, pokea makonteina kutoka China. Injili ambaye haitaji dhambi kwa jina. Ndugu zangu, ndio naona leo ukihesabu makanisa hapa totally utapata makanisa ni mengi kuliko hoteli. Na ujue hoteli wanauza maandazi, wanauza chai. Kwa nini makanisa ni mengi kuliko hoteli? Leo naomba tufanye hivi, wahubiri tuseme watumwe Somali, wahubiri wa hapa totally waambiwe mission ya kuhubiri iko Somali. Sasa utaona watalisaini, wengine wataanza kutafuta kazi zingine za kibarua. Kwa sababu gani? Mahali imefika sasa ni mahali utaenda uhubiri ukatwe kichwa, hapo utawaona, utawaona hapo. Lakini injili ambaye wamejaza watu kwa kanisa, wanawaambia kuko sawa, amani duniani iko, wanasema sasa toa, hawana haja wao, injili yao ni panda mbegu, lakini mshirika aidha ataenda jehanamu ama atapotelea wapi, hiyo hawataki kujua. Sasa kwa muda wa siku ambazo tutakuwa hapa, sisi hatutahubiri dhehebu, tutahubiri Yesu aliye hai. Na tutakapokuwa tunamhubiri, kuna jambo moja lazima ujue. 10:34 kitabu cha Mathayo. Sikiliza hiyo. Alisema yeye,
10:34
alisema yeye. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa totally mbele kabla halijatokea bado. Soma hiyo.
inasema katika 10:34 kitabu ni cha Mathayo, msidhani ya kuwa
Ndiyo, msidhani ya kuwa
nimekuja kuleta amani duniani.
nimekuja kuleta amani duniani, la
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
bali. Kumbe Yesu alileta nini?
Upanga,
Kwa hivyo leo kile ambacho Yesu ametupea tuje nacho totally ni amani ama upanga.
upanga.
Umesikia hiyo? Upanga gani? Waefeso 6:17. Upanga gani tumepewa tuje nao totally? Sikiliza msikilizaji mwema,
6:17 kitabu ni cha Waefeso
kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda ni nafsi yako, sio pesa iliyo kwa mfuko wako. Biblia inasema vitu vyote vinajaa duniani ni vya Mungu. Ona fikiri Mungu ni maskini kiasi gani ati anangojea 300 yako iko kwa mfuko. Huyo ni Mungu gani? Ati anangojea mpaka umpe pesa ndio akufanyie jambo fulani. Mungu gani huyo? Huyo Mungu badia mnahubiriwa makanisani. Toa ndio ubarikiwe. Ai, unamuonga Mungu. Hiyo si corruption? Wewe ukienda mahali kuomba kazi, alafu ambiwe toa kwanza, hiyo si corruption? Sasa tena unapelekea Mungu corruption yenyewe. Ati unajua nilikuwa sina kazi, nikapata mbegu ya 2000, nikapata kazi. Hiyo ni Mungu gani ulihonga? Ulihonga Mungu. Unaenda kuhonga Mungu akupe kazi. Hebu soma andiko hilo. Inasemaje?
inasema
Ndio.
inasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu
Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Kumbe Yesu alileta nini?
Neno la Mungu, upanga.
Ambao ni kwa hivyo tukitumia neno la Mungu inawezekana tukaenda jela, ni rahisi sana. Tukitumia neno la Mungu, kuna watu hapa tutakosana na wao, na mimi sina shida. Kama wewe utanichukia kwa sababu ya neno la Mungu, light light light, inakubalika hii. Ndio unaona Biblia inasema usije ukapigwa mawe kwa kutukana watu, lakini kwa ajili ya kuambia ukweli, wacha wakupige mawe. Wewe unafikiri Stefano alipigwa mawe kwa kuchukua mke wa nani? Stefano alipigwa mawe kwa kuiba pesa za nani? Stefano alipigwa mawe kwa dhambi ipi? Stefano alipigwa mawe Kwa kusema ukweli. Wanafikiri kwa nini Yohana alikatwa kichwa? Yohana alikatwa kichwa kwa kuchukua mali za nani? Alitapeli nani? Alisema ukweli akakatwa kichwa. Kwa nini leo tusikatwe kichwa kwa kusema kweli? Leo kanisa na serikali zimeoana. Kile serikali inasema kanisa linakubali. Ni kama kanisa linaongozwa na serikali yenyewe. Hapa Kenya hapa, wakati kulikuja corona na bado corona iko, walitangaza wakasema kanisa ifungwe, yaani mahali watu wanakusanyika. Hebu nisaidie Waibrania 10:25. Mungu ndani ya Biblia amesema msikose kukusanyika pamoja. Serikali ikasema funga, wachungaji wakasema ndio. Sasa Mungu wa makanisa ya leo ni serikali. Kwa sababu gani? Serikali ilikubali mamlaka ya serikali, kanisa ilikubali mamlaka ya serikali, lakini kanisa la mitume halikukubali. Mitume walisimama wakasema, mahali imefika, tunahitajika kumtii Mungu kuliko wanadamu. Saa hii wako wapi kama hao? Wachungaji gani leo wamebaki duniani wakusema tunafaa kumtii Mungu? Korona saa hii si imekuja, si iko? Kwa nini saa hii wasifunge? Lakini kwa sababu kuna kile ambacho kilikuwa kifanywe, wakasema funga kanisa, msikusanyike pamoja. Mungu alikuwa amesemaje? Soma andiko hiyo.
Inasema katika 10:25 kitabu ni cha Waebrania, wala tusiache kukusanyika,
Hey, wala tusiache kukusanyika.
wala tusiache kukusanyika pamoja.
Mungu anasema tusiache kukusanyika. Mungu hakujua kuna korona? Mungu hakujua ama korona imekuja nyuma ya mgongo wa Mungu? Mungu hajui? Mungu anajua hayo, lakini akasema msikose kukusanyika. Sasa makanisa ya leo hakuna mtu aliye hoji. Walisikia rais amesema funga, watu ambao hata wanaonekana imani yao wanaing'ang'ania ni watu wa kukunywa pombe. Watu wa kukunywa pombe hata walikuwa wanaenda kilabu na wanafunga mlango nje, wanakunywa ndani. Wewe kama ungezunguka kwa kilabu, hakuna kilabu walifunga, usikudanganywe na mtu. Walikuwa wanafunga wanakunywa ndani, lakini hakuna kanisa waliingia wakafunga wakaabudu Mungu. Walisema ati Biblia inasema ati lazima kuheshimu mamlaka iliyowekwa, ati mamlaka iliyo kuu. Biblia inaposema mamlaka iliyo kuu, hakuna mamlaka iliyo kuu imezidi ya Mungu. Hakuna mamlaka iliyo kuu ni ya Mungu. Kama leo kuna mtu ambaye atakuja na sheria ambayo imeenda kinyume na mamlaka ya Mungu, nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume nafikiri ni ngapi? 5:25 eh? 10:25. Inafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. 5:20 eh? Hapo hapo 5:25 ama 3:25. Inafika mahali ya kusema tunafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tunafaa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa shida ambayo sasa iko kanisani, wanadamu wameingia. Sasa tuachane na serikali ya uhuru, yeye wacha afanye kenye anataka kufanya, lakini hebu wachana nayo, tutaisoma baadaye, tutaipata tu, ama 2:25. Tunafaa kumfuata Mungu kuliko wanadamu. Nitaikumbuka tu, wachana nayo. Nisaidie 15:8 kitabu cha Mathayo. Sasa makanisa ya leo ama watu ambao wanadai ni Wakristo, wale ambao wanadai ni Wakristo, nasema sisi ndio kanisa la Mungu, Hapa duniani hakuna lingine, ni sisi tu. Unaona eh? Swali utauliza kesho, leo hakuna maswali. Soma hiyo.
Inasema katika 15:8, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ndiyo. Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami,
nao waniabudu bure,
nao wananiabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Unaona eh? Sasa shida ambayo iko saa hii ni hiyo, watu wamekataa ukweli ulioandikwa ndani ya Biblia. Sasa wanafuata mafundisho ya wanadamu. Yaani mafundisho ya wanadamu yameingia kanisani. Yameingia kanisani kwa njia gani? Kwa njia ya kanuni za imani. Kanuni za imani. Yaani kila kanisa iko na kitabu cha kanisa yao, kando na Biblia. Kila kanisa walipokuwa wanaanza, ilipokuwa inaanzishwa, waliandika sisi tunaamini hivi, tunafungaga kilemba, no? Tukiingia kwa kanisa tunatoa viatu, naona eh? Sasa wakaandika tukanuni twao. Walipoandika tukanuni twao, hata kama tukanuni twao tumeenda kinyume na Biblia, afadhali upige Biblia na usipige hizo tukanuni. Ukipiga hiyo tukanuni, watakutangaza muasi na watakuchukulia hatua ya kukufuta kabisa kabisa kwa ushirika wao. Kwa nini? Umepinga imani yao. Example, wacha nitumie. Uko na catechism?
Niko nayo
Ni ya kanisa gani?
Catholic.
Katoliki ni sawa, maana ni kanisa kubwa. Sasa hii kanisa kubwa ya Katoliki, ndani yake kuna watu ambao ni wafalme, wasomi wengi wako Katoliki. Sasa na inawezekana pia kuna mtu hapo hapa wa Katoliki anayenisikiliza, mtu ambaye hapo hapa wa Katoliki anayenisikiliza, ninataka nimchallenge, na nikimchallenge usikasirike ovyo ovyo, ukuje uniambie kama hiyo challenge unaweza kujibu. Haya, nisaidie ukurasa wa 31. Hiyo ninatumia example ndio ninayotumia. Ukurasa wa 31.
Inasema hivi katika ukurasa wa 31, tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu ni mama yetu huko juu mbinguni.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kuiweka picha Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha
Ehe. Kutakukumbusha ufanyaje?
umuombe Maria kila unapokwenda kulala na uamkapo.
Uombe nani? Ehe. Ndio.
Atakuwa pamoja nawe na kukulinda.
Ndio.
Atakuombea kwa Yesu upewe kila kitu unachohitaji.
Atakuombea kwa nani?
Kwa Yesu.
Nani atakuombea?
Maria.
Hivi nikuulize ndugu yangu msikilizaji, Maria anakuombea kwa Yesu akiwa wapi? Kwa sababu hakuna mahali Biblia inasema Maria alikufa akafufuka, hakuna. Lakini Katoliki wanasema Maria mama wa Mungu tuombee. Sasa mimi na challenge, naomba andiko moja ndani ya Biblia Maria ni muombezi lipatikane. Haiko. Lakini ukiwaambia ni makosa, enda ukawaambie huko kwa kanisa yao, uniambie kama hawatakupiga. Sasa nafikiri hizo kanuni za imani ndio zimeharibu maneno. Sasa kile ambacho tutafanya, Tuko na kipindi cha usiku ambaye naona saa hii ni kizuri, tunaweza anza. Alafu tukianza tutaingia kwa unabii wa Biblia. Kama kuna mahali utapata ujumbe ni hapa.
Ya mifupa yao ilivyolindwa, ni ukweli walikuwa wafu machoni.